Oh yeah, mimi naitwa Lily Brown Official. Usisahau kunisubscribe kwenye ukurasa wangu wa YouTube We Swahili TV. Of course leo nitakwenda kupeperusha ile bendera ya muziki na burudani, na nitakwenda basi kukupa vibes na pia kuelezea, kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii hapa Tanzania, kitu ambacho kimekiki sana na kimekuwa basi ni gumzo sana katika sehemu mbalimbali. Nimepita mtaani, nimeweza kusikia baadhi ya watu wanaongelea sana ili swala lake Harmonize TZ, Diamond Platnumz, H Baba na Coy Mzungu. Tunaona kuwa H Baba alivyofanyiwa exclusive interview na Wasafi, maneno ambayo alikuwa anazungumza yeye kama yeye ni maneno fulani hivi ambayo basi ni yanafanya basi hizi pande mbili WCB na Konde Gang Worldwide, ambayo basi CEO ni Harmonize TZ, na kwa inavyodaiwa bwana eti Diamond Platnumz anawapa gari au anawapa magari wale watu ambao wanamtukana Harmonize TZ. Sasa kupitia exclusive interview na H Baba ambayo basi ilifanyika na Wasafi, aliweza kusema mambo kedekede. Aliweza kuongelea kuhusiana na ile ndege, aliweza kusema kuwa Diamond hawezi kununua ndege kama ile. Tunaona kuwa wiki iliyopita kuna ndege ambayo basi ilipostiwa na meneja wake Diamond Platnumz, na H Baba kwenye exclusive interview na Wasafi aliweza kusema bana eti kama Diamond Platnumz anaweza kununua hiyo ndege au tayari ameisha inunua, yeye kama yeye atavua nguo uchi hadharani. Yeah, of course aliweza kutoa maneno mengi sana ya kukashifu na maneno ambayo basi hata Diamond Platnumz kwa inavyoonekana hajavutiwa nayo, kwa sababu alimtuma au tunaona kuwa Coy Mzungu alivyo basi fanyiwa interview siku jana, masaa machache yaliyopita alifanyiwa exclusive interview na Wasafi, aliweza kusema maneno mengi sana pia yeye, na of course tunaona kuwa basi mke wake ambaye ni Penela, of course unadhani wote tutakuwa tunamfahamu mama mtumishi Penela. Yeye kama yeye bana, Coy Mzungu anavyosema kuwa kuna wasanii ambao walimtumia mke wake DM na wakimtongoza na H Baba. Naona kuwa H Baba aliweza basi kuingilia kati ili swala, kwa sababu Coy Mzungu hakuweza kuvutiwa na ili jambo hata kidogo. Kwa hiyo akawa analeta malalamisho ya of course malalamishi kwenye mitandao ya kijamii, lakini Coy Mzungu kitu ambacho alikifanya mimi naona kuwa kama ni kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu Harmonize TZ imeonekana kuwa yeye ndiyo chanzo cha haya mambo yote. Yeah, of course Diamond Platnumz sijui basi atakwenda kufanya nini this time, kwa sababu tunakuwa attitude imeweza kuachiwa na Harmonize TZ, imekuwa na viewers 5 millions, na pia MC alifanyiwa interview, aliweza kuongea mengi sana kuhusiana na viewers na wanavyoongezeka na wanavyoshuka kuhusiana na ule mchongo wa baadhi ya wasanii wamekuwa wakituma au wakiweka watu wao ili basi kusudi wawe wana view tu angalau hata mara 20 kwa siku, hata mara 200, unaweza ukasubscribe uka views tu pale video, lakini views wanaongezeka. Lakini kwa upande wake Coy Mzungu anasema kuwa bana, kitendo ambacho H Baba amekizungumzia na kashfa na matusi, kwa kweli kwa upande wake amesema kuwa yeye kama yeye msanii H Baba kusema maneno kama hayo kwenye media kubwa kama Wasafi ni kitu ambacho bana sio ni cha kufanya hadharani au kuongelea sehemu public kama hiyo. Aliongelea mambo mengi sana, akazungumzia pia suala lake yeye basi kuhusiana basi na industry yake ya mziki kwa ujumla. Inaonekana kuwa H Baba anatafuta nafasi fulani hivi, of course kwenye mitandao ya kijamii ya hasa Instagram. Sasa H Baba ameshirikishwa kwenye hii ngoma na Harmonize TZ, ngoma ambayo iko on trending right now ikiwa na takriban 5.3M, imeongezeka. Jana ilikuwa na 4.7 million viewers, lakini sasa hivi imeongezeka. Sasa unaona basi jinsi gani ambavyo mtataruko ulivyokuwa katika hizi pande mbili kati ya Harmonize TZ na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hajawahi kufanya vitu kama hivyo, yani kumtuma mtu aende kumtukana Harmonize, malipo yake inakuwa ni gari. Kwa hiyo mzungu ameweza kusema kuwa au ameweza kuweka wazi na kufunguka kuwa yeye alipewa gari na Diamond siku ile ya show, alipewa gari jukwani pale akapewa gari, lakini sio kama alienda kumtukana Harmonize TZ, hapana. Ni Diamond Platnumz aliona tu vitu ambavyo anavifanya na akaona ni vitu ambavyo vina thamani. Kwa hiyo sasa akaamua basi kumpa zawadi tu ya gari, lakini sio kama ati ukimtukana Harmonize ndio unapewa gari, hapana. Aliweza kufunguka mengi mengi sana kwa mzungu na kuongelea kuwa mke wake still now ni mke wake, na mtu yoyote basi asijaribu basi ku DM tena kwa sababu itakuwa mbaya mbaya sana. Ameweza kusema kuwa hatua inayofuata hizo message atakwenda kuziachia, atakwenda kuziweka public, lakini from now anaogopa mahakamani. Of course tunaona kuwa lile sakata la Harmonize TZ pamoja na Kajala Frida, Baba Levo, Rayvanny kuhusiana na ule mchakato wa Harmonize TZ kutuma DM kwa Paula Kajala, lakini still Rayvanny akamwingilia juu akaziachia. Haha, noma sana. Mimi naitwa Lily Brown Official. Usisahau kunisubscribe katika ukurasa wangu wa YouTube. Ukitaka kupata details nyingi zaidi, we fanya kuview na kusubscribe na kutoa comment kwa mtazamo wako zaidi. See you next time. Bye bye.